Tumechukua alama 6 kwa uwezo mkubwa. Kama leo timu yetu imecheza ule mpira ambao mimi nautaka au Simba naijua mimi. Leo Simba imecheza, au kitu ambacho kinanisikitisha zaidi kwamba tunachukua alama 6 lakini yani timu yetu tulikuwa pungufu.
Ndio. Ndio.
Mechi ya kwanza ambayo tumecheza na Kagera Sugar tumemuona Duchu akipewa kadi nyekundu, tumechukua alama 3 tukua na kadi nyekundu. Leo tunamwona tena Jabara akipewa kadi nyekundu. Umeona bwana, huku tukichukua alama 6. Mimi naona kwamba timu yetu ni bora. Timu bora ambayo ile inacheza pungufu mechi mbili mfululizo na inakusanya alama 6. Na kitu kikubwa ambacho kinaniaminisha mimi kama timu yangu bora, hii mechi tuliocheza leo au hii timu tuliocheza nayo leo Pamba Jiji ndio kati ya timu moja wapo ambayo imetuzuia sisi kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu uliopita.
Ndio. Ndio.
Pamba Jiji imehusika asilimia 99.9 kutuzuia sisi tusichukue ubingwa. Yaani inamaanisha msimu uliopita kama tungemfunga Pamba Jiji, Simba angekuwa bingwa wa ligi kuu. Lakini yeye alitoa sare na sisi katulazimisha uwanja ule ule CCM Kirumba tukakosa ubingwa. Leo hii tunaenda kumfunga kwake tukiwa pungufu uwanjani, au sio? Inaonyesha wazi kwamba Simba ina quality ya timu. Na leo ukimwangalia kocha, tukija kiufundi sasa hapa tukitumia utaalamu wa ukocha, tukianza tukitoa vyeti vya ukocha sasa, mambo ya Ethiopia.
Ndio. Unamuona Steve Barker.
Ukiangalia Steve Barker kaja kaanza katikati na viungo washambuliaji katikati, kuanzia namba 6, namba 8 mpaka namba 10, wote wana asili ya ushambuliaji, sio ukabaji.
Ndio.
Leo ukitathmini Simba Sports, namba 6 mshambuliaji, namba 8 mshambuliaji, namba 10 mshambuliaji, 11 mshambuliaji, namba 9 mshambuliaji, namba 7 mshambuliaji. Wachezaji 6 tumeanza washambuliaji. Leo limepigwa pira biliani, umeona zile soft touches zinapigwa uwanjani. Football, drafting.
Hii ndio Simba mliokuwa mnaitaka.
Ya, zile zinapigwa zile draft, movement draft zinapigwa pembeni. Mpanzu gravity anapita kwenye chaki unamuona, huku unamuona Lebase, Mpanzu anaingia kwenye box anatoka. Unamuona Aula, unamuona katikati Maema anapita zile soft touch. Kitaalamu hiyo. Pia leo limepigwa katikati. Wakatuonea wivu Pamba Jiji, wakatuonea wivu wakaenda kutuchonganisha na refa ili wampe Jabari kadi nyekundu. Jabiri.
Kwa ile kadi nyekundu haikustahili.
Wivu. Wametuonea wivu, tulicheza mpira mkubwa watu wakaona wivu.
Refa alienda kutazama kule kwenye video.
Na ile video ile kwanza ile na bodi ya ligi ile video mmeleta kwa ajili ya Simba. Yaani kila tukio kwa Simba tu. Kila tukio kwa Simba.
Si makosa mnafanya Mandala.
Yaani hebu ngoja. Haya mechi ya kwanza tukio kadi nyekundu. Leo haya refa uone hata aibu kwamba hii timu mechi iliyopita tuliwapa kadi nyekundu tena bila aibu kadi nyekundu.
Si haki.
Haya kadi nyekundu umetugea bado haitoshi. Penalti juu. Haya hiyo VAR imeletwa kwa ajili ya Simba tukandamize.
Si mlikuwa mnataka haki itendeke.
Ah, sio kwa VAR ile.
Na refa haki binadamu yatoke kwa waamuzi.
Sio VAR. Sio FFC, sio nini, hatutaki. Itolewe iondoke. Sisi hatuitaki kwa sababu inazidi kutuelemea sisi tu. Na tukichekea, no, hii FFC sisi tukiichekea hii.
Mandala mbona bado mapema?
Hii tukiichekea hii itakuja kutugharimu. Mimi nakwambia tusimwambie kabisa mapema bodi ya ligi hii FSS yao waliotuletea hii. Tukiichekea itatugharimu. Watatumia sababu, mimi tunajua. Kwani Yanga sisi hatuwajui? Yanga sisi tunawatafutaga sababu tu. Washaona sababu ukikandamiza Simba FSSS. Kwa hiyo wanachokifanya hao wanadili na timu pinzani kwamba kila tukio la Simba nendeni kwenye FSSS. Kila tukio la Simba nendeni ili mradi atukandamize sisi, tushagundua. Kwa hiyo sisi hatufumbii macho. Bodi ya ligi waambieni hizo timu ndogo sio kila tukio la kwenda kwenye VAR, hatutaki. Chezeni mpira. Yao.
Wacheze mpira.
Wacheze football.
Mwalimu anamuingiza Dumbia kipindi cha pili, namna ambavyo alivyocheza siku hii ya leo mnamuona akiendelea kuimarika.
Dumbia ni mchezaji wetu wa Simba Sports Club namba 9 tegemezi.